Matarajio yetu makubwa baada ya kuwapa semina, moja ni kuwa na mpango mkakati ambao utasaidia kuboresha utangazaji wa utalii wa ndani, utambuzi wa vivutio mbalimbali ambavyo vipo kwenye maeneo mbalimbali, na pia vile vile wananchi kupata taarifa sahihi kuhusu wapi anaweza kwenda kwa ajili ya kuangalia kitu gani. Mfano, yule anayetaka kuangalia wanyamapori anajua atakwenda Ruaha, atakwenda Tarangire, atakwenda Manyara au Mikumi. Na yule anayetaka kutalii wa fukwe atajua wazi kwamba atakwenda Sadaan, kwa sababu kule kuna utalii wa fukwe kwa upande wa Tanzania bara na maeneo ya Zanzibar. Lakini kubwa ni kwamba tunatarajia kuongeza idadi ya watalii wa ndani, kwa sababu mpaka sasa utalii wa ndani haujakuwa na kufikia kile kiwango ambacho kinaridhisha, na hasa ukiangalia kwenye kipindi hiki cha janga la corona, tunategemea zaidi watalii wetu wa ndani watembelee kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo kubwa tunalolitegemea ni hilo, kuongeza idadi ya watalii wa ndani, watu wa huduma kushirikiana na pia kuweka bei ambazo zitawafanya wananchi wengi waweze kumudu na kwenda kutembelea kwenye hifadhi zetu pamoja na mapori mengine ya akiba.
Labda Watanzania wengi wamekuwa hawajui utalii wa ndani tofauti na nchi nyingine. Kama TANAPA sasa, mikakati gani ya kufikisha elimu kwa Watanzania? Sasa tukiangalia, mmekuwa mkitoa elimu kwa watu wazima, mkiacha watoto wa shule za msingi na sekondari, mikakati yenu ni nini?
Kimsingi kama TANAPA tunajitahidi sana kuhakikisha wananchi wanapata taarifa, na wakati wa sikukuu mbalimbali huwa tunaandaa safari kwa ajili ya kwenda kwenye hifadhi ili wananchi waweze kwenda watembelee na waone vivutio na maliasili zetu tulizonazo. Lakini pia vile vile kupitia elimu ya uhifadhi ambayo inatolewa na shirika, wanafunzi huwa wanafikiwa, wanaelezwa kuhusu utalii wa ndani, wanaelezwa kuhusu umuhimu wa uhifadhi, na pia vile vile huwa wanapewa safari za kwenda kutembelea. Huwa kuna wakati kunakuwa na mashindano, wale wanayeshinda wanakwenda kutembelea hifadhi. Kwa hiyo nao tunawaandaa kwa kutumia utaratibu huo.
Sisi tunashughulika na mambo ya utalii na tuko hapa Dodoma kwa ajili ya warsha ya uhamasishaji utalii wa ndani, hasa kutokana na hili janga kubwa la corona. Tunafikiri tunahitaji sana kufanya utalii wa ndani ili kuendelea na mzunguko wa utalii na kuendelea ku maintain kipato cha serikali kupitia kodi na tozo za watalii wa ndani, na ili kampuni zisife kwa kutegemea watalii wa nje tu. Kwa hiyo nafikiri kwenye hii warsha itakuwa ni muhimu tukijikumbusha kwa undani na tupeana mbinu mbadala za kuendelea kuwashawishi Watanzania wajue umuhimu wa utalii na namna gani tunanufaika na huu utalii na namna gani muhimu kwao pia kufanya utalii.
Kwa hiyo tunawashauri pia TANAPA na serikali kwa ujumla watusaidie kuhamasisha Watanzania kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba tujumuike kwa pamoja kusaidia kukuza utalii wetu wa ndani ili na sisi tuendelee kufanya utalii wa ndani wenyewe kwa wenyewe wakati tukisubiria gonjwa hili pale itapofikia ukomo na kuisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Iringa, tunakaribisha Ruaha National Park na pia kusini tuna bichi zetu ambazo ziko Matema, nyingine ziko Mbamba Bay. Kama Mbamba Bay sasa hivi tuna bichi nzuri sana na ni mpya, tunakaribisha, ni nzuri zaidi.
Hiki kazi yake kubwa ni kufanya utafiti wa tiba asili, lakini pamoja na utalii wa tiba asili. Hii ni bidhaa mpya kwenye utalii hapa Tanzania. Bidhaa hii inapatikana sana nchini China na hapa Afrika ni Botswana. Lakini kwa Tanzania hii ni bidhaa mpya.
Kwamba tunatengeneza utalii wa tiba asili, manake mtalii wa ndani hasa ndio tunayemlenga zaidi, kwamba aje ajifunze kwamba maisha ya Waafrika yalikuwaje kabla ya hizi tamaduni za kimagharibi. Manake wazee wetu walifanya operation kabla hizo operation za kimagharibi, walitibiwa kabla hizi tiba za kimagharibi, walitumia mitishamba. Sasa kituo hiki kazi yake kubwa itakuwa ni kuwakusanya wataalamu wa tiba asili, lakini sio kuwakusanya tu, kuwatambua na kuwaelekeza kupanda miti ya tiba asili. Tunategemea kila kata ndani ya mkoa wa Iringa iwe na miti ya tiba asili. Lengo ni kuhifadhi mazingira, lakini pia kuirudisha dunia kwenye Eden.